Nataka makuti yangu marefu sana.
Na maji kama zingua. Sikia maji yakeni huko. Huko mwisho kabisa. Yeke mwisho kabisa. Au la, sikilizeni, maji tuyafungue ili hizi kopo zote zitoke. Mama, ushachukua? Ushachukua bado? Mpe kila. Pole. Pole ndugu yangu. This is the power of Duma. Okay, it's okay. Mpe hii ya kwangu. Sababu umeandaa mdomoni tu. Uko sawa? Hii ya kwangu, sawa. Sawa. Mko sawa ndugu zangu? Kila mtu uko sawa? Ah. Ah, tutasogea mbele. Sogea tena. Hapo sawa. Sawa. Tuko sawa ndugu zangu wote? Hiyo. Kuna mwandishi yote labda hajaweka chochote chake sawa, labda kamera, mic. Uko sawa? So now ukapita kaka mic, ukafanya hivi tena. Umeona tunasema hivyo? Yaani naomba kila mtu jamani, please please please, muda jamani. Najua mna place sehemu nyingine najua. Please please please, najua. Mko sawa? Habari za saizi ndugu zangu waandishi wa habari. Kwa jina halisi naitwa Daud Michael, ila wengi mnaifahamu kama Duma. Ya lengo la kuwaita hapa leo ni kuhusu uzinduzi wa filamu ya Nipe Changu. Tukimzungumzia Duma, almost ni miaka miwili sijatoa filamu yangu yoyote. Na kuna wengine wanasema Duma amepotea, Duma game umemshinda, anapiga kelele tu kwenye mitandao. Lakini wale ambao kwa nafahamu waandishi wa habari na mashabiki zangu baadhi, nilikuwa na mikataba nje ya nchi na ndani ya nchi ya kucheza tamthilia. So nimekaa mimi na kamati yangu tukaona tunarudi vipi kwenye game la filamu. Na kutoka kulikuwa na maneno mengi sana, filamu zimesheki, filamu zimekufa. Lakini leo nimeita hapa kuwaambia waandishi wa habari mwafikishie raia hili swala kwa filamu zipo na wasanii tupo na tuna lengo la kuifanya industry iwe kubwa zaidi. So baada ya kukaa na kudiscuss, tukaona lazima tuje na filamu ya kipekee. Filamu hii inaitwa Nipe Changu. Lengo la kutengeneza filamu hii, cha kwanza tumeangalia serikali yetu inahitaji maadili ya kutosha. Filamu zenye maadili zilizokuwa na tija kwenye industry na zinazoweza kutoa industry hapa kuipeleka kimataifa zaidi. Ukizungumzia miongoni mwa wasanii ambao kila siku wanapambana kuhakikisha industry ya filamu inavuka mipaka ya nchi ya Tanzania, mimi ni mmoja wapo. So nikasema hii filamu nisiiachie tu kienyeji kama filamu zingine. Nikasema nina kila sababu ya kuwaita ndugu zangu waandishi wa habari kuja kuwaeleza hili. Nipe Changu ni filamu ambayo imezingatia vigezo vyote. Ina story nzuri, ina quality nzuri, imeigizwa na waigizaji wazuri, wakubwa na wachanga. Lakini pia lengo kubwa la kuwaita hapa, tunataka kufanya uzinduzi mkubwa Mlimani City tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2018. Na lingine ambalo nimefanya niwaite hapa leo, tumekuja na slogan ya filamu hii. Slogan yake inaitwa Nipe Changu ni uzinduzi wa kitaifa. Na filamu hii ni filamu ya kitaifa kwa sababu tutazindua na Watanzania wote, hata kama wapo mikoani, ukiwa nyumbani kwako utazindua siku moja, muda mmoja, na watu wote tutaiangalia filamu hii kwa pamoja, taifa zima la Watanzania. Ukitaka kujua kwa nini nimesema filamu hii ya kitaifa na tunaweza kuzindua kwa pamoja, kuna mwakilishi hapa anaitwa Belniki kutoka Azam TV, atawaelekeza jinsi ya kuangalia filamu hiyo siku hiyo moja. Hata kama sisi tukiwa Mlimani City tunazindua filamu pale, wewe kama upo nyumbani kwako unaweza kuzindua filamu hii na sisi pamoja. Lakini pia nikaona nisizindue filamu hii na wasanii na mashabiki wa Tanzania peke yake.
Nimejitahidi kadri uwezo wangu mimi na crew yangu na wenzangu hapa kuhakikisha tunawaalika wasanii kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, kuwaita siku ya uzinduzi wa filamu, kushirikiana kwa pamoja, kutengeneza connection baina ya wasanii kutoka nje ya nchi na wasanii wa Tanzania, kuhakikisha jinsi gani industry inavuka mipaka. Miongoni mwa wasanii hao ni wasanii wawili kutoka Rwanda, Kigali, ambao ni Asia Mutoni na Clementine, ambao ni wasanii wakubwa sana wa kike Kigali, Rwanda. Lakini pia tukaalika wasanii kutoka Kenya. Kuna Mishidora, kuna Nawili Mohamed, wengi wanamfahamu kama Sali. Tulipata bahati ya kumwona kwenye tamthilia ya Nyota ya na watakuja, na tupo na mazungumzo na msanii kutoka Zambia anaitwa King Case Kabwite, ambaye naye Mungu akipenda atakuwepo kwenye siku ya uzinduzi. Yeye naye yupo Nigeria right now, lakini akimaliza mapema project atakuwepo hapa. Lakini pia leo hii tutapata nafasi ya kuiona trailer ya filamu hii kwa mara ya kwanza na artwork ambayo ni posters, ambayo nadhani ndio hiyo hapo tumewekea hapo. Baada ya kuongea mwakilishi wa Azam tutapata nafasi ya kuiona hiyo trailer. Hayo ndio makubwa nimewaitia hapa leo. Kikubwa ni kuinua Bongo Movie. Mimi siku zote ninaposemaga nafanya harakati au nafanya vitu ambavyo vinahusu industry, naangalia sana wale wakubwa zangu walipoishia na walipoanza na mpaka wamefikia hapa. Sisi tunaokuja inatakiwa tuitoe pale ilipokuwepo na kuisogeza mbele zaidi. Hilo ndio lengo langu mimi na wenzangu ambao tupo kwenye kampuni ya Duma Film. So nisingependa kuwa mwongeaji sana kwa sababu ndio hapo karibuni wote mnajua Duma anaongea sana. So mimi sina mengi sana, ni kuambia tu hivyo, lakini ningemkaribisha Belnick kutoka Azam TV abda machache mngeweza kumsikia na awaeleze kwa nini tumesema uzinduzi huu ni wa kitaifa. Belnick, karibu.
Asante sana.
Akae hapo ulipo.
Akae lipo.
Kisha nauma.
Ukisha na uso nchi. Aha. Akia ukiongea sana hapa wataondoka sasa hivi.
Kwa majina nafahamika kama Berniki Matias Kimiro, ni msimamizi wa channel ya sinema zetu kupitia kingamuzi cha Azam TV. Kwa siku hii ya leo tumekuja kuzungumzia uzinduzi wa trailer lakini pamoja na artwork ya filamu ya Nipe Changu ambayo itaonyeshwa katika kingamuzi cha Azam kupitia channel namba 100 Extra Channel kwa mfumo mpya kabisa ambao unaitwa Pay Per View, ambapo tumeshafanya filamu kadhaa ambazo kwa hii Nipe Changu imekuwa na utofauti kidogo, kwa sababu kama jinsi ambavyo umemsikia Daud Michael mwenyewe amesema kwamba uzinduzi wa Nipe Changu ni uzinduzi wa kitaifa. Lengo na madhumuni ya kufanya pay per view ni kwamba tunataka mtazamaji aweze 1000 tu ya ziada, ukiachana na yale malipo ya mwezi ama wiki ambayo atakuwa ameweza kufanya katika kingamuzi chake cha Azam TV, lakini anaweza akalipa shilingi 1000 ya nyongeza na akaweza kuona kitu kipya kabisa ambacho hakijawahi kuonekana. Kama ni filamu basi haijaingia sokoni, na kama ni tukio basi ni tukio ambalo hutaweza kuliona katika channel nyingine yoyote, lakini utaweza kuona kupitia Azam TV kupitia channel yake namba 100. Kwa hiyo nikirudi katika upande wa pay per view, lengo la pay per view ni kuweza kuwainua wasanii, kuwatoa katika mtindo wa mauzo ya filamu kwa kuuza labda kopi moja moja, ama kwa mtu kuweza kuuza hati miliki ambayo imeweza kuwaangusha wasanii wengi sana. Lakini kwa mfumo wa pay per view, unapoonyesha filamu yako kwa kupitia pay per view, ina maana kwamba mtazamaji anapolipia shilingi 1000 na kuona filamu yako, tayari wewe kama msanii utaweza kupata pesa ambayo itaweza kukusaidia wewe kuweza kufanya filamu nyingine, na ni pesa ambayo unaipata kwa mpigo, yani kwa wakati huo huo, kwamba filamu yako ikionyeshwa watu wakilipia, basi unaweza kupata pesa yako. Na kikubwa tu ni kwamba Kama kawaida, lakini pia pale filamu itaonyeshwa. Lakini kwa wewe ambaye utakopo huko nyumbani utaweza kuiona filamu hii ya Nipe Changu saa 3 usiku kupitia channel namba 100 Extra Channel. Lakini pia kwa siku ya Jumapili utaweza kuiona kwa masaa matatu tofauti. Utaiona saa 7 mchana kwa malipo ya shilingi 1000, utaiona saa 10 jioni kwa malipo ya shilingi 1000, lakini pia utaiona saa 1 jioni kwa malipo ya shilingi 1000. Kwa hiyo kuliko ukaja Mlimani City kulipa shilingi 50,000 ya interest, ni bora ukalipa shilingi 1000 kwa kupitia kingamuzi chako cha Azam TV na utaweza kuiona filamu hiyo na tutaweza moja na sisi. Na ndio maana tunasema ya kwamba sinema zetu hakika ni za kwetu, na ndio maana tukaleta mfumo wa pay per view, lengo na madhumuni kuweza kumuinua msanii, kumtoa katika mauzo ya rejareja na kumleta katika mfumo ambao anaweza akauza filamu yake kwa mara moja na akaweza kupata kipato. Kwa hiyo mashabiki wa Daud Michael, mashabiki wa filamu za kibongo, mashabiki ambao tunapenda kuisogeza Tanzania na kuifanya kwamba wasanii wetu waweze kuonekana kimataifa, basi nakusia kwamba lipia shilingi 1000 ili uweze kuona filamu ya Daud Michael. Na kama ulikuwa unasema kwamba huoni kazi zake, ina maana kwamba ulikuwa huoni kazi zake kutokana kwamba labda kipato kilikuwa hakiko sawa, lakini na kipato kitakuwaje sawa ikiwa kama filamu zake ununui, ikiwa kwamba hulipii? Kikubwa ni kwamba msapoti Daud Michael, lipia shilingi 1000 ili uweze kuangalia filamu yake, ili naye pia aweze kupata chochote kuweza kutengeneza filamu nyingine nzuri zaidi ambayo itakufanya wewe mtazamaji uweze kujisikia raha zaidi. Kama tunavyosema, Azam TV, burudani kwa wote, sinema zetu hakika ni za kwetu.
Naomba nichangie kidogo, ongeza kidogo, nimalizie. Kidogo umejitahidi muda na muda. Jamani, tunaongea haraka haraka kutokana na muda, tunataka muwahi.
DUMA pita kwa mbele.
Sawa. Tulikuwa kuna kitu kimoja nilisahau kuwaambia ndugu zangu kutokana na muda na vitu vingine. Uzinduzi kama nilivyosema mwanzo na dada yangu amesema Bernick hapa, utafanyika Mlimani City tarehe 18 mwezi wa 8 2018. Event itaanza saa 1 pale kwenye red carpet, lakini pia kuna kiingilio. Tiketi za kawaida zitapatikana kwa shilingi 30,000, tiketi za VIP zitapatikana kwa shilingi 50,000. Na si lazima wote mje pale. Ukijiona unataka kutulia nyumbani, walipe shilingi 1000 na unaangalia kama alivyoelezea Bernick. So ningependa to play trailer na artwork, lakini baada ya hapo nitaruhusu maswali haya. Narudia tena jamani, mangapi haya? Matatu. Nisingependa kuulizwa swali ambalo linahusiana na event. Narudia tena. Ningependa niulizwe swali ambalo lina tija na uzinduzi huu, kwa sababu narudia tena, uzinduzi wa Nipe Changu ni uzinduzi wa kitaifa. Asanteni sana. Kwa mnahamishia kamera hapo au? Mko sawa wote? Ngoja wengine waseti bana, najua ngoni kwa. Michael wapi? Kaichomoe kwa flash. Chomeke tena. Haina shida. Kipindi chomoa sasa tuna seti hoja. Usipaniki. Nataka mpo tayari wote jamani? Kipindi nachomeka chomoka kwa sababu itachomekwa tu na kuchomekwa. Kuchomekwa.
Maneno yako.
Kuchomoa na kuchomekwa na kuchomweka.
Na kuchomeka. Tayari. Hapo come on. Chomoa, chomeka tena. Chomoa alafu ichomeke tena. No, inakuja yenyewe moja kwa moja ukichomeka. Unabonyeza sehemu, unabonyeza sehemu huko.
Ikram. Kuna kitu umenipiga picha
Imechomwekwa na kuchomolewa.
Chomeka.
na simu yako. Hivi hivi.
Utaisikia kiingia. Haya. Hiyo na play jamani. Wageuzie TV huko, wageuzie TV wanasema. Kidogo tu kidogo hapo hapo. Hapo sawa? Sawa. Hapo sawa? Hapo sawa? Mpo sawa jamani? Hapo ni sawa. So tuna play trailer yetu ya Nipe Changu, ni kwa mara ya kwanza tumeamua kulaunch trailer hii na waandishi wa habari. Ndio na play hiyo.
Sawa, niambie kuna nini? Sasa unanisikia unisikilize? Kwa hiyo kazi zako na mimi kukuita muhimu nini? Asha, naomba uniheshimu. Kumbuka
Kipindi na kupangishia hii nyumba nilikwambia kuwa na mke wangu na mtoto anaitwa Maria. Nimemwacha mama Maria kwa ajili yako.
I don't want to eat.
Tabia yake kaanza leo.
Ukiacha simu apitia, ukiacha hela apitia.
Kiwepesi wepesi tu nimwambie mjomba wake amepotea.
Napenda mkono mkono, lakini si wizi.
Tansomea la albadili mie.
Yule mwanamke sisi wanaume.
Umezidi kunyanyasa, umezidi kunyanyasa.
Tuheshimiane sawa? Tuheshimiane, mnaelewa vizuri eh?
Usichokielewa ni kitu gani? Basi tu.
Hatari sana, utakufa mwaka huu.
Siwezi kutoa siri hasilani.
Mmesikia anasemaje? Hawezi kutoa siri ya sirani. Hiyo ndo nini ndo trailer ya Nipe Changu. Michael, umekaa wapi ile nini? Ile artwork? Wapi? Okay. Kaichomeka afu ichomoe tena. Inazingua.
Mchezo ndo ule ule.
Eh? Inazingua hiyo. Dakika moja kaitoe Michael.
Mchezo ule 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 wa kuchomoa na kuchomeka.
Hiyo kazi mngenipa mimi ya kuchomeka.
Kateuliwa huyo. Chomeka chomeka tena kwenye picha.
Unajisikiaje blaza unavyochomoa na kuchomeka?
Siwezi kutoa siri ya silani.
Asili yani.
Ah, nyoka. Acha.
Umechomoa vibaya.
Ah, basi. Chomeka chomoa. Chomoa chomeka. Amechomeka vibaya.
Unachomoa mpaka inakata. Muuaji huyo. Chomeka polepole.
Umetoa sehemu nyingine kuna nani? Hiyo
Hiyo sehemu nyingine ndio shida hiyo.
kwani wenyewe wako wapi?
Eh?
Wenyewe wako wapi wale wenyewe?
Ngoja.
Jamaa anasema
Hiyo hapo.
Kama wapo mara moja watusaidie.
sehemu nyingine ni sealed.
Ngoja hapo. Tayari. Ehe. Picha hii hapa. Hiyo ndio cover ya Nipe Changu. Kwa hiyo kuanzia hapa itakuwa imezinduliwa rasmi kwa ajili ya kupostiwa. Wao watakudisi, tunaruhusu wadisi. Wao watakusifia, ruhusu wasifie, kwa sababu katika kazi hauwezi kukosa changamoto. Umeelewa vizuri, unaweza kukuta maoni yao. Tunaruhusu kila mtu atoe maoni yake. Tunaruhusiwa kuposti sehemu yoyote. Na trailer kama ukipata weka kwenye account yako YouTube, kokote unataka kuweka, ruksa. Umeelewa vizuri, kwa sababu hii filamu ni filamu ya kitaifa. Sijui tumeelewana ndugu zangu. Kwa hiyo ndio kubwa ambayo nimewaitia. Sasa nimemaliza kuna tayari?
Yeah.
Sawa, naruhusu maswali mangapi yanahusiana na hiki ambacho tumekiongea hapa au kuhusu event hii tu. Narudia tena. Maswali matatu tu. Wana haraka wanatakiwa wahi.
Okay,
Kisa mengi ya. Naulizwa moja najibu afu naendelea tena. Sawa jamani? Dada.
hata ukiwa nayo.
Sio. Toa sauti kidogo.
Nilikuwa nauliza, tumezoea zinduzi nyingine za kufanyika waga ni free of charge, kwa tu mialiko maalum.
Yes. Ndio.
Ni kitu gani kilichowasukuma nyinyi kuweka kiingilio na kuzingatia kwamba bado itaonyeshwa na kwenye TV?
Ah, okay. Okay. Sawa, cha kwanza tumeweka kiingilio kwa sababu ukiangalia Duma ni kipenzi cha watu. Nitaposema niweke free pale Mlimani City hakutotosha. Cha pili kuwa tuna mashabiki wengi sana. Tukisema tuweke free pale hakutotosha. Lakini pia hii filamu imegharimu pesa nyingi sana na hata uzinduzi wenyewe umegharimu pesa nyingi sana. Event nzima imegharimu pesa nyingi sana. Na ndio maana event hii imekuwa tofauti sana, umeitwa uzinduzi wa kitaifa. Umeelewa vizuri? Tuliwaangalia watu ambao unaweza tukawalika au wakajaa pale wakashindwa, wataangalia vipi hii filamu. Ndio maana tukashirikiana na Azam TV kuhakikisha yule ambaye atakosa kuja atakaa ndani ya Azam TV na kuangalia hiyo filamu. Hivyo tu. Swali lingine?
Swali Duma Abubakar natokea channel ya YouTube ya Azam 27.
Toa sauti, toa sauti. Yep.
Nilikuwa nauliza, nakumbuka miezi ya nyuma tulikuja airport kukupokea wakati unatoka kumpokea msanii kutoka Australia bila shaka.
Okay. John K. Yeah.
Nadhani atakuwa kasharejea.
Yeah.
Nataka kujua hatima ile filamu imeishia wapi.
Ya hatima ya filamu, kwanza filamu inaitwa Mkono Mtupu, na kama mnakumbuka niliwaambia itakuwa short film. Sawa? Lakini tulivyokaa na management ya John K na management yangu tukasema hii filamu lazima iwe feature film kwa sababu tumefanya research kwa Tanzania short film hazina marketing kabisa. Kwa hiyo namshukuru Mungu, filamu mpaka sasa hivi imekuwa filamu kubwa, na mwezi uliopita nilituma hela Australia, tumefanya baadhi ya sini huko Australia mbili zimeshakuja Tanzania na washaziweka kwenye timeline ya hiyo filamu. Kwa hiyo filamu ishakuwa feature film, na baada ya hii inayofuata ndio hiyo inaitwa Mkono Mtupu. Umeridhika? Mwingine? Swali la mwisho.
Na swali moja.
Sawa kaka Amos.
Umesema ni filamu ya kitaifa.
Uzinduzi wa kitaifa.
Uzinduzi wa kitaifa. Tunategemea labda ukishafanya labda Dar es Salaam, kwa sababu taifa haliko Dar es Salaam tu, kuna mikoa mingine. Labda pengine wa mashabiki wako wa mikoa mingine wanaweza kupata uzinduzi, labda tukategemea ukaenda kufanya tena Mwanza.
Ah, okay. Hiyo tutaangalia na management, lakini lengo letu sisi kwa tumewafikiria watu wote wasipate ndaza. Maana ndaza ni kitu kicholala. Tunataka watu wote wapate exclusive, ndio maana tukashirikiana na Azam TV. Yaani najua wapo watu wapo wengi sana wanampenda Duma, wanapenda filamu za Duma, wapo mikoa tofauti ya Tanzania, lakini tumetaka kuzindua nao pamoja filamu hii. Ndio maana tulikaa muda mwingi, tulifanya vikao vingi sana na Azam mpaka kufikia makubaliano haya. Nia na madhumuni watu wote tuzindue nao filamu hii siku moja, time moja. Kuna swali lingine? Jamani, matatu sasa Ah, mtaniua jamani.
Lipo la mwisho, lipo la mwisho.
La mwisho
Muhimu sana hili.
Kubali maswali.
Ah, okay.
nataka kujua bajeti nzima ya filamu.
Okay, bajeti nzima ya filamu ya Nipe Changu ni milioni 45. Ndio imekosta. Nadhani nimeona kuna wasanii mpaka wanamuziki mmeona nadhani, si ndio? Kuna kina Cube Msafi, kuna kina Meneja Maneno, kuna kina Lucky Baby, kuna kina Mboto, kuna kina Shamsa Ford, kuna kina Asha Boko. Jamani, hao wote unawalipa pesa. Of course. Nadhani mwana hata quality, hajanisifia hata quality nzuri.
Labda Juma, labda ni sini gani ambayo imekufurahisha kwenye hiyo movie?
Mmenyamaza tu, mna roho mbaya nyinyi. Ya, scene ambayo imenifurahisha kiukweli ni scene ya Asha Boko. Kucheza na Asha Boko sio kitu kidogo. Unajua Asha Boko anachekesha eh? Alafu ukiangalia Asha Boko amecheza msichana wangu nampenda kushinda mwanamke yoyote. Kwa kuna tofauti mkubwa sana kwenye filamu hiyo. Yeah. Ba, mbona mnakoma?
Kuna yule pa.
Bonge. Nini tatizo?
Tatizo lipo katika huu mfumo ambao umeingia sasa hivi Azam wa pay per view, naona mnautumia sana.
Ehe.
Kuna wasanii mlikuwa mnalalamika kuhusiana na malipo, wasambazaji, na mpaka mkafikia hatua kuuza filamu zenu katika online. Je, huu mfumo unawasaidia nyinyi vipi na Azam inawasaidia vipi? Yaani percent ipoje katika mgawanyo katika ile buku ambayo mnaipata kutoka kwa
Hayo ni maelewano ya kibiashara. Umeelewa vizuri? Wewe raia kazi yako kupata content nzuri kutoka kwangu, sio kujua unalipwa shilingi ngapi.
Kwa hiyo unaona kwamba haiwanyonyi.
Na ingekuwa na nyonya si ningekataa baba. Mpaka nimekubali basi naona kuna maslahi.
Pekee basi ni asilimia ngapi?
Eh?
Asilimia ngapi nyinyi mnaichukua na Azam anachukua asilimia ngapi?
Hiyo ni biashara. Azam wanaangalia kutokana na content yako. Huwezi kuwapelekea utumbo wakakupa pesa nzuri kama walivyokutoa kwenye Nipe Changu. Kwa hiyo hii ni biashara inaangalia na content ambayo unapeleka. Yeah. The secret of business.
Juma, swali moja. Yaani tutegemee kuiona kwenye DVD baada ya kufanya uzinduzi, kwa sababu sio mashabiki zako wote wana uwezo wa kuangalia Azam TV au wana uwezo wa kufika Mlimani City. Kuna wengine wako vijijini ndani ndani, wana uwezo wa kuipata CD au kutakuwa hamna mfumo wa CD kama hao?
Ndio. Hilo tutaliangalia kwenye management kwa sababu tunaangalia sana. Ukiangalia DVD mpaka zifike kwenye mikono mwa watu, kuna wengine baada ya wiki 3 ndo zinafika mikononi mwao, lakini kupitia Azam ni muda huo huo. Mimi naamini hakuna kijiji, hakuna mkoa, hakuna wilaya, hakuna tarafa ambayo inakosa kingamuzi cha Azam. Kuna wengine wanaangalia hata kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Watu wote wanaenda kuangalia siku hiyo. The way to promotion inapokuwa nzuri, the way filamu ikiwa nzuri, nadhani trailer yenyewe mmeiona. Kwa hiyo naamini kila kijiji, kila tarafa kina Azam TV na wote wataiona kwa siku moja. Tukapelekea DVD, tutapelekea ndaza. Sihitaji kuwapelekea watu ndaza. La mwisho kwako.
Swala mwisho, unaitofautishaje Nipe Changu na filamu zingine ambazo
Zimetoka za kina nani?
wasanii wengine?
Hapana, mimi sijakuwa nchini karibuni miaka miwili, nilikuwa sijatulia, kwa sijaangalia filamu za nyuma.
Kwa hiyo ufuatilii kazi za wenzie,
Nafuatilia lakini sijafuatilia hizo ambazo unasema wewe.
unazo ambazo umefuatilia
Nimefuatilia sasa series za nje, naweza kuzungumzia series za nje, series za Kenya, series za Nigeria. Yeah, unajua Sugar ya Nigeria?
ya kwako unaipa kiwango gani, yani kwa ambavyo umeangalia za nje na ya kwako?
Kwa kwanza ya kwangu ni filamu ya kipekee zaidi kwa sababu ina maadili. Cha kwanza, cha pili imepewa kibali na serikali. Nadhani unaona kibali unakiona kile pale. Serikali imetoa kibali, maana imepitisha na kuikagua pia. Cha tatu ndio maana imepewa aina ya pekee yake slogan kuwa ni uzinduzi wa kinini? Wa kitaifa. Haija kutokea kwenye industry ya filamu. Huu ni uzinduzi wa kitaifa.
Anayenuna akubali, anayecheka acheke, lakini uzinduzi wa kitaifa limeshakuwa hilo, haiwezi kupingika.
Na katika kuangalia kwako hizo CD za nje na series za nje, umejifunza series?
Siangalia CD. Yes.
Umejifunza nini?
Nimejifunza vitu vingi sana kwa sababu mimi kama msanii nataka nijifunze.